MWANAMKE, epuka makosa haya wakati wa tendo la ndoa. Unajua, kuna wanawake wengi sana wanajikuta wanaingia kwenye tendo la ndoa, hali ambayo inawasababishia washindwe kufanya vizuri katika tendo. Mwisho wa siku inampelekea mtu wake katika mahusiano aidha kuweza kuchepuka au kwenda kwa watu wengine. Japokuwa kuna baadhi ya watu ambao hata ukiwafanyia nini, hata ukate mauno kiasi gani kitandani, bado atakuchiti tu. Sasa kuna baadhi ya vitu ukivizingatia au ukiondokana na makosa baadhi katika tendo la ndoa itakusaidia sana kujenga mahusiano yako imara au ndoa yako kuwa imara. Kosa la kwanza ambalo wanawake wengi wanalifanya ni kukaa kitandani kama gogo. Wanawake wengi wanadhani kwamba shughuli ya kufanya mambo yote katika kitanda ni ya mwanaume. Kwa hiyo yeye jukumu lake anahisi ni la kuweza kulala tu na kumsubiri mwanaume wake afanye kila kitu. Yaani hataki hata kukata kiuno au kufanya ufundi mbalimbali unaohitajika kwenye kitanda. Hilo ni kosa ambalo linawakosesha raha sana wanaume wengi, ambayo inapelekea mwanaume ashindwe kuenjoy katika tendo la ndoa kuhusiana na wewe mwanamke. Lakini kosa la pili ambalo wanalifanya wanawake wengi ni kukaa kama kondoo. Yaani hataki hata kuweka ile mikono, yaani yeye ni kimya mwanzo mwisho, toka mmeanza tendo la ndoa mpaka mnamaliza. Unajua tendo la ndoa linajumuisha feelings, hisia. Mwanaume anaposikia sauti mbalimbali za kimahaba katika tendo la ndoa, ndio inampa hamasa ya kuendelea kufanya zaidi na kuendelea kuongeza manjonjo mengi zaidi katika tendo la ndoa, hali ambayo hata ukikaa siku fulani msipoonana inamfanya yeye mwenyewe afeel hamasa ya kuweza kurudi tena kwako. Lakini kosa la tatu ambalo wanawake wengi wanalifanya ni kuto kubadilisha style. Yaani ni kama ni style kwamba amelala hivyo hivyo toka mwanzo wa tendo mpaka mwisho, ni anakaa hivyo hivyo, kama ni ya kulala au ya kuegama, ndio hivyo hivyo mwanamke amekaa. Sasa hiyo ni mbaya sana kwako mwanamke, hali ambayo inaweza ikakusababishia mahusiano yako kuto kwenda vizuri au mwanaume wako asiweze kuenjoy tendo la ndoa kiasi cha kwamba kitamsababisha mwanaume wako kuweza kwa mfano kuweza kuto kutamani kurudi tena au kufanya kwa hamasa zaidi. Lakini kosa la aina ya nne ni kuto kuvaa nguo zinazosadifu au zinazoshawishi wakati wa tendo la ndoa. Hapa ninazungumzia aidha ni kwenye ndoa. Unakuta mwanamke analala na mumewe, anavaa nguo zenyewe ambazo hazina hata hamasa kuanzia kwenye maneno. Mwanamke unavaa nguo imepigwa pale chata Chama cha Mapinduzi, wakina mama tunaweza. Sasa ya nini kwenye tendo la ndoa? Wakati wa tendo la ndoa hizo nguo hazisadifu. Vaa zile nguo laini ambazo tunaita night dress, ambazo hata ukiwa na mwenzako, hata akirudi amechoka katika kazi, anapata hamasa ya kutamani kuwa na wewe au kuendelea kufanya tendo la ndoa na wewe. Lakini kosa la tano wanalolifanya wanawake wengi ni swala la uchafu. Uchafu hili nitalizungumzia sana. Kuta kuna yule mwanamke hajisafishi, yani hata kunyoa nywele za sehemu zake za siri ni kazi. Lakini pia unakutana na mwanamke anatoa harufu mbaya sehemu za siri, pia anatoa harufu mbaya ya kinywa, hali ambayo inamsababisha mwenzi wake kushindwa kwenye tendo, aanze harufu zinazotoka kwa mwenzi wake.
Focus kwenye Ya kikwapa.
Na ndio maana tunasema hata kama labda umetoka kazini umempata mwenzi wako, jitahidi kabla ya kuanza kushiriki tendo, anza kwanza kwa kujisafisha, nenda kajisafishe tena, ili kuleta furaha hata mwenzako akiwa katika tendo la ndoa awe ana feel happy kuweza kushiriki tendo la ndoa na wewe. Na nitaweza kuuliza swali hapa mwishoni ninapomaliza. Hivi hujai kukutana na mtu kwenye mahusiano yako wewe ambayo aidha labda hata kwenye tendo la ndoa, hata mkija mkiachana, unatamani hata leo akuite? Haina maana kwamba ni kuna uchawi, hapana. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anavizingatia hasa katika tendo la ndoa ambavyo vinakuvutia. Ndio maana hapa unakuja ule msemo, kuna watu ambao hawaachanagi. Yaani unakuta mtu katoka kwa mtu mwingine, ana mtu mwingine, ila anatamani yule ex wake aliyekuwa ameachana naye amuite hata leo wajaribu kufanya kitu kwa sababu ya vitu alivyokuwa anamfanyia ex wake. Na hichi ndio tunachosisitiza sasa, unachopenda kufanyiwa wewe.
Penda kumfanyia pia na mwenzi wako ili kuruhusu kujenga mahusiano imara. Sasa kama wewe ni mwanamke unaweza ukazingatia huo ushauri wangu ili kujenga mahusiano yako kuwa imara. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na umekuwa ukipata changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia moja kwa moja nikakushauri vitu vya msingi vya kuvizingatia, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukisaidia wanawake ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali katika mfumo wa afya ya uzazi.